Okay, sawa sawa. Ma'am, you are on the record. Uko kwa na kurecord.
Uko kwa?
Nina kurecord sasa hivi kwa hiyo interview yenye tumeagree. Sasa nataka kuuliza, Dar Mjomba alianza kukua mgonjwa lini?
Baada ya kutoka jela
Ehe.
na huko pia alikuanga tu mgonjwa, nikiomba hii msaada alikuwa tu jela bado na alikuwa anagonjeka huko.
Mhm. Oh, aligonjekea jela.
Sasa
Okay.
sasa alikuwa anafaidi mara saa kidogo, mara anasema akiamuka akienda akisikia nini kutapika, anatapika damu.
Mhm.
Sasa hii kitu ilinisumbua sana, nikawa hata nimekopa pesa karibu hata 80,000 isipokuwa nusu nusu.
Mhm. Mhm.
Hata vitu zake kuna vitu nimeshikisha mahali, hizo pesa ya kusaa.
Mhm.
Unaona hii pesa watu wanakopanga unasalisha
Eh.
hiyo sasa, lakini sikufanikiwa.
Eh. Mm.
Sasa katika hali ya maombi na kuomba Mungu, kweli wenzake walimsaidia akaweza kutoka, lakini ako mgonjwa.
Mm. Mm.
Nimeona amelala hapa masiku fulani, lakini naelewanga watu wa jela huwa wakitoka kuna kuanga na mwili na react tofauti.
Eh.
Sasa nikamtafutia nini daktari fulani hivi aenda amwangalie vile yako amtibu, kwa sababu najua mahali alikuwa anaishi.
Mhm.
Sasa hata nyumba huko kukaa ni ngumu, nyumba ilifungwa.
Mm.
Sasa niko tu na yeye hapa.
Mm. Sasa saizi hako hospitali bado?
Ameenda hajarudi
Ya, sasa nataka kujua ni hospitali gani?
hospitali. Huyo kijana mwenye nimemwambia anafanya Aga Khan nini wanaita Guru Nanak Hospital.
Mhm. Oh, na hii umeambiwa ni ugonjwa gani ako nao?
Sasa
Mm.
alikuwa anasindia na huwa kuna mahali anafikanga tu ni kama anasikia kizunguzungu, alafu alikuwa anaanguka, yaani akiwa huko.
Mm.
Sasa vile amerudi ananiambia huko alitibiwa. Sasa hii ya kuangua sijaona juu unajua ni mtu ametoka juzi ndio ako na siku mbili, lakini sasa anasikia tu tumbo inamuuma, tumbo inamuuma, alafu anaenda anatapika.
Mm. Eh.
Ukiangalia imetapika unaona kama ina damu damu hivi.
Mm. Kwa kweli mama, ukimuuliza kuhusu experience yake kule jela, anakwambia kulikuwaje huko?
Ni kama gari. Unajua sijamuuliza sana maneno mengi juu niliona, yaani ukimwangalia kweli sioni kama ako vizuri, kwa sababu anaosema hana vizuri.
Eh. Mm. Mm.
Najua jela kuna wakati mnakaa watu wengi, mnakaa kama alikuwa anajua anakaa kwa rumu watu kama 100, wengine 200.
Mm.
Ananieleza hata mtu anakufa tu hapa ndani wakiona, na kama ameshafungiwa mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa hizo vitu nimeona vimemuaffect.
Mm.
Hata mimi sijataka hata aongee, hata simu tulikuwa tutaki aongee naye, maana saa ingine anakaa tu kama mimi namuona vile amekuja.
Mm. Mm.
Ni mtoto wangu nimekaa naye muda mrefu, lakini naona sasa kuna utofauti, hayuko sawa.
Mm.
Na kutukia saa ingine anakaa ni kama ameshtuka, hata anaweza kuwa anaongea na wewe, unaona ni kama sasa anataka ni kama umuulize kitu akuwe kama kali.
Yeah. Mm.
Yaani kuna vitu tu kakaa bana kata nafaa kata wiki mbili na apate matibabu vizuri, ndio hali yake irudi hali yake ya kawaida bado.
Mm. Mm. Yeah. Ndio tunamwombea apate matibabu na quick recovery kwake pia. Lakini nataka kujua kule jela kwani amekaa muda gani?
Miezi 3.
Miezi 3. Oh, alright. Na saizi venye ametoka amesha settle kila kitu, madeni alikuwa nayo, kila kitu amesha settle, si ndio mam?
Hawezi. Sasa amekuja akaenda kazi wapi saa hii na bado mtu ako hiyo namuona ile tu.
Eh.
Sasa mimi anangoja tu arikalo, ndio maana nilikuwa naongea na wenye nilikuwa na dini zangu watupee muda tu, kwa sababu kuna wale walikuja jana hapa usiku karibu wanipeleke, nikajaribu kutoa 6,000.
Mm. Mm.
Sasa hao ni wale walinikopesha 30,000 na ilikuwa inafika jana inafaa 6,000 juu.
Eh. Mm.
Sasa nikawa sina namna. Sasa ile tu marafiki pole ndio niliwapea hiyo pesa usiku.
Mm. Mm.
Sasa bado niko na hiyo 30,000 na bado tena tumeanza mwezi ingine.
Mm.
Alafu kuna 40,000 naye nilikopeshwa kwa chama, Hiyo naye tulipatia mtu mwanzo mwanzo kama mwezi wa 6, kama amesema atatusaidia, anaweza kutoka.
Mm. Mm.
Unajua kitu hujawahi jua, ile mtu mnaongea na yeye unaona kweli anasaidia na uko na acha mtu wako atoke, huyo mtu akakula hiyo pesa.
Mm. Mm.
Sasa akakula na akanyamaza kabisa, sijui aliona mimi ni mama, sifai, sijui kwake, ni namba tu ndio nilikuwa nimepewa.
Mm. Mm.
Sasa katika hiyo mambo yote mimi sasa naona hata kama ni kushikwa, mimi tu namba ya kitambulisho yangu ndio nilikuwa na saini nikipewa hiyo pesa.
Mm. Mm.
Sasa pia nini kuna yaani unajua ile uko na shida, mtu anakuambia mimi nitakusaidia.
Mm.
Nikaenda hata huko Thika kotini huko nikapata hapo watu tukawa tunaongea tunaongea.
Mm.
Basi ananiambia huyu atakusaidia, na akaenda akanidanganya mpe 30,000, yaani anataka 50,000 na nikimpea 30,000 ataenda, anajua vile ataenda atoe kijana, akishamleta mahali niko atanipea nimpee 20,000.
Mm. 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 Mhm. Mm. Yeah.
Akaniahidi hata nikaenda na manguo, kumbe alikuwa conman.
Ati u? Oh, okay. And kwa sababu umesema ulikuwa umesema kuna watu pia walikuwa wamekuja kukushika wewe. Hawa ni watu ambao wako uko na pesa yao na mlideal aje na wao? Uliwapea pesa ndio wakaenda ama kutaenda aje?
Sasa baada ya kushindwa na pesa, yaani tunatafuta pesa na sisi kama familia tumekosa sasa pesa.
Mm. Mm.
Kaangalia ile kitu ningeweza kufanya, nilienda kwa nyumba yake nikaomba mwenye nyumba anipatie TV Samsung 32 inch, anipatie na kita yake ili tuweze kupeana mahali tupewe hiyo pesa.
Mhm. Mm. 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 Yeah.
Sasa akija kutoka vile ametoka hivi, atakuja kupata nafasi sasa akomboe hizo vitu zake, maana hiyo kita yake alikuwa analilia sana.
Mm. Mm. Mm.
Hata vile amekuja ndio amejua kumbe tulipeana. Sasa ingemwambia kule ndani tumefanya hivi na hivi.
Mm.
Basi sasa hizo vitu ndio wenyewe walikuwa wamekuja jana, siku imefika wanataka pesa.
Mm.
Sasa ndio nikawa sina hiyo pesa.
Mm.
Na huyu sasa hajafanya kazi mahali. Unaona ni ngumu.
Yeah. Mm.
Sasa mimi ndio walikuwa wanataka sasa ni ile sasa niliongea na wao, nikawapea pesa ya juu, nikazungumza tu na walikuja usiku.
Mm. Mm.
Na unajua ni kitu tulikuwa tumeagree, hata wakapiga picha hiyo pesa wakinipea hiyo, ni watu wa chama.
Mm.
Ni watu wameunda vyama yao ya pesa hiyo.
Mm. Na unajua amesaidiwa sana na wasanii hadi akatoka. Nataka kujua mama, wakati huu Dar Mjomba anahitaji usaidizi gani?
Usaidizi wenye anahitajika sasa kwake yeye, kwake sasa vile naona nyumba hana.
Mm. Mm.
Ni hata ni mwanzo hii nimelipa 400 400, kuna mahali nimemchukulia kaloji alikuwa analala hapo.
Mm.
Sasa nyumba hana, na mimi nikakosa hiyo pesa ya kumlipia kila siku, ndio na nilikuwa nataka niongee na huyo landlord wake amfungulie mlango, maana anadaiwa 33,000 ndio analipa kwa mwezi 11.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nataka kama anaweza mfungulia kae kae hapo, tutapata tu pesa juu hata yeye mwenyewe anajua hakuenda kazi, ni mtu alikuwa ameshikwa na kwa jela hakuna pesa.
Mm. Ni kweli. Mama Dar Mjomba, tukimalizia, unajua tunamwona ametoa nyimbo nyingi hits, ametoa makolabos na tunatarajia that yeye ni mtu ako na pesa, mtu anaishi vizuri. Unadhani shida inaweza kuwa wapi that muziki haimlipi ama shida ni gani? Ni kazi haendi ama shida ni gani?
Sasa alikuwa na sijui niseme ni kulingana nimesikia ni pasta fulani alikuwa amemchukua kama mtu wake na alikuwa na studio, lakini sasa ilifika mahali na nasikia walikuwa wamesaidiana miaka 5, lakini ilifika mahali ikashindikana, kama hawakuelewana.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye akawacha.
Mm.
Kashiko alikuwa amekaa sasa miezi 3 kama ameacha hapo huyo mtu.
Mm.
Sasa kwa nyumba alikuwa anakaa tu yeye, kweli hakukuwa na chochote, kwa sababu hata nikienda kuchukua nikipewa simu yake polisi, laini yake nilikuja kuangalia juu alinipata pin number.
Mm. Mm.
Hakukuwa na chochote kweli, hakukuwa hata na shilingi hata moja. Nikamuuliza mtoto wangu, kama una akaunti umeweka pesa niambie, Tuchukue tuanzie. Akaniambia mami, sikukuwa na chochote, ndio nilikuwa hata napanga nikipata pesa nifungue. Sasa huyo mtu alikuwa amesaidiana miaka 5.
Mm.
Na sasa nasikia ndio sasa imefika 3. Naona mpaka atakai miaka 2.
Mm.
Na tena kama ni kuinuka ainuke juu sasa yule hawezi. Nafikiri mimi mnaelewa watu wakishasainiana sasa lazima huo muda uishe.
Mm. Ndio. Kwa hiyo
Sasa mtu anasikia imebaki miaka 2 ndio muda wake na yule uishe ndio sasa aanze fresh.
ya, ni mtu gani huyu alimsign? Ni nani?
Sasa yeye ndiye anajua huyo pastor. Unajua mimi siwezi kujua, nimesikia hiyo maneno kama amesha ako ndani.
Eh.
Sasa huyo labda mnaweza mpata akiwa vizuri, ndio mnaweza muuliza awaambie ni nani.
Mm.
Mimi nisikia tu ni pastor.
Mm. Mam, kwa mtu ambaye anaona hii situation ya Dar Mjomba na probably anadhani Dar Mjomba anataka kuwa con watu pesa, unaweza mwambia nini?
Huyo mjamaa hata nimeshangaa, tulikuwa naye hata tukienda kumtoa Dar Mjomba, na ni huyo kijana wameimba na Dar Mjomba.
Mm. Eh.
Tumemtafuta hata kwa simu kabisa, achukui simu.
Mm.
Hata kumleta kwa nyumba tulikuwa na yeye. Na unajua hata alimwahidi mjomba juu alijua hana nguo ingine, tulimwambia mjomba hana nguo ingine, alifungiwa.
Mm.
Na akaniahidi anaenda kuletea Dar Mjomba manguo.
Mm.
Badala ya kumletea manguo ndio ameenda kumfanyia hicho kitendo hata jana.
Mm.
Lakini tulishangaa, lakini marafiki wa mjomba walipiga simu akasema huyu jamaa waliimba na mjomba, na katikati yake kuna nafikiri kuna chuki fulani marafiki, unaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo kitu ndio tulikuwa tumepanga tusuluhishe, kwa sababu hata alikuwa amenichangia kidogo.
Mm.
Nikamwambia vile umeamua kwenda kumchukua aje tumlete, alafu akishakaa amependwa vizuri, tutaitana kama familia tukuite, mseme ilikuwaje, alafu msameana mrudie pamoja.
Eh.
Sasa kutoka hapa nyumbani, imagine ndio alienda kufanya kitendo kama hicho.
Eh.
Amedanganya mimi ni namba yangu na mimi ndo mama mjomba mkweli.
Mhm.
Hata nikikwambia ufika unanipata tu.
Mm.
Hata uniambia nikuja na kuja mpaka mahali huko.
Mm. Okay. Mam, tunamwombea Dar Mjomba akue vizuri. Tunamwombea sana.
Asi muombe.
Yes, na tunashukuru sana kwa kuweza kuongea na sisi kwenye rekodi. Yes, tunashukuru sana.
Huyo amesema ni conman.
Sorry?
Ni uongo.
Ati?
Huyo mwenye anasema hiyo ni namba ni conman.
Eh? Eh, mwenye?
Ni uongo.
Mwenye anasema?
Kuna mwenye alikuwa anasema na rafiki yake alituma sijui namba sijui nasikia sijui kwa Instagram sijui nini, anasema usituma hiyo ni namba ni conman, ni conman.
Yeah. Ehe.
Na yeye alikuwa hapa.
Eh. Mm.
Hata alikuwa anajua tulimwambia deni ya mjomba, hata mwenyewe ndio kusema hiyo italipa sijui nini itafanywa. Sasa kuruka hapa basi alienda akafanya hivyo, na marafiki wametuambia, na hao marafiki ndio walitaka wasaidie mjomba.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa tumejaribu, anaitwa Wisdom.
Wisdom. Aha.
Ndio ameharibu hiyo mambo sasa.
Oh. Okay. Asante sana mam kwa kutuelezea hilo. Tumeshukuru.
Sawa.
Aya, asante.
Haya.